Kwa namna ya pekee nimefurahi kumwona Pastor Mika. Pastor Mika, naomba usimame. Unajua chakula kinapopikwa huwa tunawaona wanaotabasamu tu na karibu karibu, wakati mwingine anaweza kaa hata hawajasogeza hata kuni. Kwa hiyo Pastor Mwangu umefanya vizuri sana kumwalika Pastor Mika. Yuko hapa anaangalia kazi aliyoifanya akiwa jikoni. Kama uliungua pole, lakini tunamshukuru Mungu kama vile ambavyo waimbaji wamesema, hii itakuwa ni saiti ya mchungaji anawaita kondoo wake. Mungu akubariki. Asante sana. Pia nafurahi kuwa na wakurugenzi wa idara ya huduma za watoto kutoka kwenye conferences zetu. Mungu awabariki sana. Zoezi Mungu alilotupatia hata ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 6 ni kufundisha. Ni kufundisha. Ni kufundisha. Ni kufundisha. Ni kufundisha. Na hakuna elimu yoyote ambayo inachukuliwa pasipo kufundisha. Hata mwovu anafundisha. Hata mwovu anafanya nini? Anafundisha na kufundisha na kufundisha na kufundisha. Na namna ya kufundisha na kufundishwa ni ile ile, kwa sababu anayefundishwa ni mwanadamu anayejua kupokea kwa namna ile ile. Kwa hiyo mbinu za mwovu, mwovu amejifunza kitu ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu na namna anavyojifunza, halafu na anatumia fursa hiyo hiyo kufundisha na kufundisha na kufundisha. Sasa hivi uovu unafundishwa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Uovu unafundishwa na kufundishwa na kwa sababu tuko kwenye darasa, eti uovu unafundishwa kwa njia zipi kwa siku hizi? Nani anaweza kawa ameshaona njia rahisi tu ya kujifunza? Mtandaoni, nyumbani kwako pale, tusiende mbali, mtandao wakati mwingine ni mbali sana, hata watoto hawana bando. Haya, katika mazingira ya nyumbani kwako uovu unafundishwaje? TV wanafundisha mara moja wanatimua. Wanafundisha na kufundisha na movie moja, series moja ina episodes ngapi? Hata 20, Wanafundisha na kufundisha. Na kwenye mabasi tukisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, uovu unafundishwa, si ndio? Wanaweka mziki mmoja, ukiisha wananyamazisha. Wanaweka, wanafundisha na kufundisha na kufundisha. Kumbe Kumbukumbu la Torati 6 ndiyo mbinu ya kufundisha. Uwafundishe uketipo na uendapo, na mwovu anaitumia. Lakini je, ni kwa mara ngapi tumechoka? Kwa mara ngapi? Yaani masomo yakizidi tunasema tumechoka. Haya, hebu tuangalie mabango ya Tigo Pesa au Tigo Pesa, no Tigo Pesa. Tigo, Vodacom. Kutokea hapa Mbezi mpaka Posta kuna mabango mangapi? Mengi, kila baada ya hatua ngapi? Kama 10 hivi, si ndio? Kwa nini wanaweka kila ni bango lile lile? Hivi Vodacom sasa hivi wanatangaza nini? Mabango ya Voda sasa hivi yana nini? Hatusomi sana. Lakini bango lile lile liko baada ya hatua 10, baada ya hatua 10 mpaka ufike Posta. Hawataki wakuruhusu uwaze kitu uwawaze wao tu, na ndipo wanafanikiwa. Kwa hiyo kumbe ubongo unavyojifunza, whether kwa kujifunza uovu au wema, namna ni ile ile ya Kumbukumbu la Torati ngapi? 6. Uwafundishe uingiapo, uketipo, utokapo. Na ukichoka tu kuna walimu wengine nao wapo. Lakini habari njema ni hii, Mungu tayari amekwisha kutuambia namna ya kufanya, ni sisi kupokea. Kipindi hiki tunaenda kujifunza namna, mbinu za kufundisha na kujifunza. Mbinu za kufundisha na kufanya nini? Na kujifunza. Tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba Mwenyezi, ulipomfikiria mwanadamu ukamuumba, ukampa jukumu na uwezo wa kuzaa na kuzaliana, Ulitamani arithishe habari zako na upendo wako kwa vizazi na vizazi na vizazi. Na wewe ukasema hakuna namna nyingine, lakini ni kufundisha na kufundisha na kufundisha. Na sasa tumekuja hapa katika mkutano huu, tunatamani tena ukaweze kuhuisha upya utambuzi wetu wa jukumu ulilotupatia kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya washiriki, kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya watu wote ambao umewaleta katika mvuto wetu kwa ajili ya kuwaelekeza kwako. Katika kipindi hiki cha dakika kadhaa, shuka utufundishe, maana wewe ndiye mwalimu mkuu. Kwani tunaomba na kushukuru katika jina la Kristo Bwana wetu, amina. Kama tunaweza kutumia hii inaweza ikatusaidia kidogo, ngoja tuone. Okay, kama tutapata kuiratibu vizuri. Mbinu za kufundisha na kujifunza. Katika zoezi la kufundisha huwa kuna matukio mangapi? Kuna kufundisha na kujifunza. Nani anafundisha? Mwalimu anafanya nini? Nani anajifunza? Mwanafunzi. Hivi aliye wa muhimu katika hili zoezi ni nani? Anayejifunza au anayefundisha? Anayefundisha. Eti upande huu, kati ya anayefundishwa na anayejifunza, anayefundisha maana yake kati ya mwalimu na mwanafunzi, focus ni nani? Ni mwanafunzi. Maana mwalimu tayari haya mambo anafanya nini? Anayajua. Sasa tujiulize, sisi wote ni walimu katika ngazi ya familia, katika ngazi ya kanisa, ni mwalimu wa darasa la lesoni, ni mkurugenzi wa shule ya Sabato, naandaa matangazo. Unapokuwa umeandaa jambo lolote, huwa unajua focus ni wale watu au focus ni wewe? Ni wale watu, si ndio? Si ndio eh? Haya. Kwa hiyo lazima mwalimu au kiongozi unapokuwa unatamani kuwafahamisha watu chochote kile, hakikisha katika akili yako umejua focus ni hao unaoenda kuwaelezea. Hata mimi hapa focus ni nyinyi. Yaani kama nikiongea kwa namna ambayo hamuwezi kuelewa, hakuna maana ya mimi kusimama hapa, nitakuwa nimewapotezea nini? Muda. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo tunaposema tunaenda kufundisha, lazima tujue focus ni wale ambao tunaenda kuwafundisha. Wale ambao tunaenda kuwafundisha. Kwa hiyo wewe kama ni mwalimu wa watoto, ni mwalimu wa shule ya Sabato, ni mwalimu wa darasa la lesoni, wala hauhitaji kuwa mkali na kutumia maneno ambayo unadhani kwa nini hamuelewi, sijui imefanya nini. Ukianza hivyo, maana yake focus tayari imeshakuwa sio. Asante sana. Focus imekuwa sio wale watu isipokuwa ni wewe mwenyewe. Kwa ukiwa mwalimu haupaswi kukasirika. Unapokasirika maana yake unawaambia mbona nyinyi hamuelewi? Ni kweli hawajaelewa. Na ndio maana tuko hapa kujifunza mbinu za kufundisha na kufanya nini na kujifunza. Sasa hebu tuangalie kisa cha mpanzi. Tuangalie kisa cha nini? Cha mpanzi. Neno la Mungu linasema mpanzi aliondoka na mbegu mikononi, si ndio eh? Mbegu za kwanza zilianguka wapi? Wapi? Njiani. Mbegu za pili zilianguka wapi? Kwenye mwamba. Mbegu za tatu zilianguka wapi? Kwenye miiba. Na mbegu za nne zilianguka wapi? Haya. Sifa za mbegu zote hizi alibeba, alichota kwenye bakuli hili. Je, matunda yanafanana? Za njiani ilikuwaje? Za kwenye mwamba zilikuwaje? Zilikauka baada ya muda. Za kwenye miiba zilifanya nini? Halafu za kwenye udongo mzuri zilifanya nini?
Kwa hiyo wewe mwalimu kujua Biblia na kujua kila kitu na lesoni kuisoma haitoshi. Ni kweli una mbegu nzuri bora, kumbe mazingira ambamo unaweza ukazidondoshea zile mbegu yanaweza yakaleta matokeo tofauti. Wewe ni mama na baba pale nyumbani, kweli ibada ya asubuhi inafanyika na Biblia tumebeba, lesoni baba unaijua, lakini unaifundisha huku umelewa pombe. Hebu tuulizane hapo sasa. Pastor amezungumza, unaweza ukafundisha lakini kuyatenda matendo yako ndiyo yanaongea zaidi na eti neno la Mungu si ndilo lile lile, si ndio? Enyi watoto watiini wazazi wenu, huku umelewa. Enyi watoto, wewe mimi ni baba yako mimi. Umelewa. Mbegu ni nzuri, neno ni zuri, lakini baba amelewa, litaingia? Hakuna. Katika kisa cha mpanzi, hiyo mbegu imedondoka wapi? Imedondoka wapi? Kwenye mwamba. Ukimaliza tu kuongea, ile mbegu, mche ule uliotaka kuota unafanya nini? Unakauka. Kina mama, kweli umejiandaa una nani, lakini wale watoto wanasoma lesoni huku wanasinzia. Maana sasa hivi ni saa 4 ndo wamemaliza kula. Wewe kadiri fungu hapo mwanzo wewe, yani kucheza mnacheza, kwenye lesoni mnalala. Amka, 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 nenda ukalale uso. No, na kanawe, kanawe. Mbegu ni nzuri, lakini tatizo ni nini? Kwenye mpanzi hapo tuko wapi sasa? Hiyo mbegu imeangukia wapi? Kwenye nini? Kwenye mwamba. Haya, twende. Mle ndani ibada ipo, lakini hiyo ibada huwa inafanyika huku tunasubiri tamthilia na tunaifanya haraka haraka. Hebu njoni, njoni, saa 2 hivi inaanza saa ngapi? Mama, saa 2 kasorobo. Haya, njoni, njoni, njoni. Haya, sifu Mungu wa neema, enyi viumbe papa. Haya, omba, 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 omba. Unamchagua anayeombaga kifupi, na ukiona inakushinda sana, hebu sala ya baba. Yaani ukiona mtu anasema sala ya baba ni namna ya kukatisha nini? Maombi. Haya, lesoni ni nzuri, mahubiri nini, neno ni nzuri. Hiyo mbegu imeangukia wapi? Kwenye miiba, anasa. Haya, kina baba, mpira. Baba, muda wa maombi, subiri kwanza mpira upite. Na baada ya mpira, eti ibada inawekwa katikati, half time. Half time ni dakika ngapi? 15. Sasa wakati wa half time, njoni, njoni tuombe, maana mechi ikiisha kuna nyi. Hiyo mbegu imeangukia wapi? Itazaa? Haitazaa. Kwa hiyo kumbe katika kufundisha, mazingira ya ufundishaji yana sehemu kubwa sana. Tunatamani neno zuri ambalo Bwana ametupa, mtaala mzuri wa shangwe katika Yesu tulioupata, ukutane na udongo mzuri, ili mbegu hii ikianguka ikue, iote na kukua na kuzaa matunda moja ngapi? 30, na nyingine ngapi? 70, na moja ngapi? 100. Na haya matunda yaanzie kwa watoto wetu, kwa watoto wetu, kwa watoto wetu, kwa watoto wetu. Lakini pamoja na aina ya mbegu kama tulivyokwisha kuona, maandalizi ya udongo ni muhimu sana. Maandalizi yetu katika ufundishaji yakoje? Hali ya familia zetu ikoje? Hali ya makanisa yetu yakoje? Maandalizi pamoja na ubora wa mbegu, maandalizi yasipokuwa mazuri, mbegu haziwezi kufika na kuota. Lazima udongo utifuliwe, halafu usambazwe vizuri, magugu makubwa kubwa yatoke, ndipo tupande mbegu. Lakini umakini katika kupanda, umakini katika kufanya nini?
Kupanda. Mtu, kuna wakati fulani kijana mmoja amelima siku tatu. Siku tatu yuko shamba pale analima, anatifua, anatifua. Halafu siku ya kupanda akaenda akapanda kwa nusu saa. Alivyorudi nikamwambia, umepanda sehemu ulipolima siku tatu ukapanda kwa nusu saa, utavuna kingi? Kwa nini? Alikuwa anaweka mbegu moja pale, nyingine pale, nyingine hapa, ili aonekane amefanya nini? Amemaliza. Hebu niambieni mavuno yalikuwaje? Kwa hiyo umakini katika kupanda, namna tunavyopanda neno la Mungu kwa watoto na washiriki ni muhimu mno. Kwa sababu ni neno la Mungu, linahitaji maombi ya dhati. Linahitaji umakini. Baadhi ya roho ambazo Bwana ametuita kwenda kupanda neno la Mungu ni dhaifu. Zingine zina uzoefu mgumu. Unakuta ni mama mmoja, na ni kawaida. Tunamwona Hana alipoenda hekaluni, anaenda kumlilia Bwana, Bwana nisaidie nipate mtoto. Kuhani alimwambiaje? Wewe mama utakunywa mpaka? Ni kwa mara ngapi tumeweza kusonda mioyo ya watu walio chini ya mvuto wetu kwa sababu ya kutojua kwamba huyu mtu ana nini na anahitaji huduma gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua na kuwa makini wakati tunapopanda neno la Mungu. Tunapopanda neno la Mungu kwa watoto, tunapopanda tunahitaji umakini, tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji maombi, tunahitaji Mungu atufunulie ni nini mahitaji ya watoto wetu, maana hawafanani pia. Ibada ya jioni ni jumuishi, lakini mtoto mmoja yuko la kwanza, mwingine la pili, mwingine la tatu. Wakati unapongeza aliyekuwa wa kwanza darasani, kuna mwingine aliye wa mwisho. Hiyo ibada inapaswa ifanane? Au inasema unaona leo hapa ibada hii ni ya kumshukuru Mungu kwa wale watoto wanaojielewa. Aya, huyu asiyejielewa. Tunaona eh? Kwa hiyo kumbe umakini unahitajika. Lakini hali ya hewa kama tunavyoona hivyo, I hope inaonekana. Hali ya hewa iwe nzuri. Ndiyo maana kila siku tunatamani wazazi tuweze, kabla hatujaenda kwenye ibada ya familia, tuwe na ibada zetu binafsi. Tusikie Mungu akizungumza nasi kiasi kwamba mpaka tunaenda kwenye ibada ya familia, Bwana ameshazungumza nasi, tumeshatubu, tumeshajiweka wakfu kwa Bwana, ndipo tunaenda kwenye ibada ya familia. Wengine wanaweza kusema inawezekanaje? Yesu mwenyewe ukisoma katika kitabu cha Isaya 50 fungu la 4 anasema alikuwa akiamshwa ili Bwana amwambie ni yapi yampasayo kusema kwa watu wake. Kwa kabla hatujaenda kwenye ibada, kabla hatujaenda kwenye ibada ya familia, ibada, wewe ni mwalimu wa shule ya Sabato, kabla haujaenda kwenye darasa la lesoni kwenda kuelewa nini cha kusema, Bwana kwanza lazima awe amezungumza nawe. Lazima Bwana awe amezungumza nami ili Bwana anifundishe namna ya kusema. Ujumbe ni ule ule, lakini namna ya kuufikisha kwa watu wake, ambao ujumbe mmoja huo unapaswa ukaponye watu 20 wenye changamoto mbali mbali. Kwa hiyo lazima hali ya hewa iwe nzuri. Wakati fulani katika kanisa fulani hivi nilikuwa mgeni. Sikuwa nimepanga kufika siku ya Sabato siku hiyo. Nilipanga kusafiri na kurejea nyumbani. Kwa bahati mbaya ikafika jioni nikaamua kulala. Nilivyolala asubuhi ilipofika, kama ilivyo kawaida nikatafuta sinagogi, si ndio? Nikalipata lile sinagogi. Niambieni, nilikuwa na Biblia? Nilikuwa na Biblia? Hamna. Nilikuwa na lesoni. Maana nimesafiri, nilipanga by saa 8 niwe nimeanza kusafiri nifike nyumbani. Sina, maana nilijua naenda narudi. Sasa nikafika kwenye lile darasa la. Wakasema kwenye hiyo kanisa wana utaratibu wa darasa la wageni la shule ya Sabato. Tukaambiwa wageni wote darasa lenu liko pale. Na mimi nikasema ni vizuri niwe mtu mstaarabu nifate utaratibu wa kanisa. Nikaenda kwenye darasa hilo. Yule mwalimu akaanza, wewe Biblia iko wapi? Wewe lesoni iko wapi? Na wewe, yani dakika 45 ziliisha tukigombezwa. Tunagombezwa, tunagombezwa.
Una hata lesoni, mtu mzima huna lesoni, lesoni. Kwa kweli nilinyamaza tu siku hiyo. Bahati nzuri, bahati mbaya, mchana napo ibada kuu nayo ilikuwa na vurugu fulani. Yaani nilirudi siku ya Sabato hiyo nimechoka. Wewe kama Mungu amekupa kibali kufundisha watu, hata ukimwona mtu hana lesoni, kujitahidi kuja kanisani ni Roho Mtakatifu amemleta. Haleluya. Ukimwona hana Biblia, wewe mtie moyo. Hata kunyenyua mguu wake aje bila Biblia, ni Roho wa Mungu amefanya nini? Sasa umuombe Roho Mtakatifu akupe namna ya kuzungumza mpaka kiasi kwamba mtu mmoja awe hata kama anasafiri siku moja awe anabeba Biblia. Kwa hiyo Mungu ametupa kibali kuzungumza, lakini tusipoyaweka yale mazingira ambayo kondoo walioimbwa na kwaya yetu washindwe kuisikia sauti ya mchungaji wao, utakuwa hujatenda kile Bwana alichokutuma. Na hicho haiwezekani isipokuwa kwa neema ya Yesu. Lakini uangalizi wakati wa mbegu ya kuota. Wakati wa mbegu kuota kunahitaji nini? Uangalizi. Kwa sababu pamoja na hivyo Bwana amesema yaacheni magugu yakue pamoja na nini? Na ngano. Hata tunapolea watoto wetu, hata kama tukiwafundisha nyimbo, tukafanya ibada za asubuhi, tukawakadirisha mafungu kama Mama Maloba alivyosema, bado uangalizi unahitajika. Wakati fulani nikiwa nyumbani nikahamia eneo fulani, watoto wangu wakapata marafiki wapya, lakini wale marafiki sio waumini. Sasa nikawa ninajiuliza nitafanyaje ili mvuto wa hawa watoto usiwaingilie watoto wangu, si ndio? Na wale watoto wanatamani wakacheze na watoto wao. Sasa nikasema mimi mbinu ya kufanya ni hawa watoto kuja wapi? Lakini wanakuja kama walivyo. Wanakuja kama sasa. Hapo nikiwa naendelea na shughuli zangu, hapo naendelea na shughuli zangu, nikasikia introduction, utangulizi wa watoto wangu kuanza kuleta haya magugu yanayokuja, si ndio? Wanacheza kama hapo na mimi naendelea na shughuli zangu hapo. Wanafundishwa, mchungaji kaiba sadaka, shemasi kasema amina, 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 amina. Sakata likaendelea, wa kwangu nao wanaendelea. Yule mtoto mgeni jirani anaimba, mchungaji kaiba sadaka, shemasi kasema amina, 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 amina. Kaiba sadaka, shemasi kasema amina, amina, amina. Sasa unafanyaje? Unamfukuza huyo mtoto? Unafanyaje sasa? Kwa hiyo pamoja na kupanda, watoto wetu hatukai nao muda wote. Wanaenda shuleni, wanakutana na mchungaji kaiba sadaka, shemasi kasema amina, amina. Je, tupo kung'oa hivyo vilivyoingia siku hiyo? Kwa sababu huo wimbo ni kama wimbo, lakini wimbo huo ni uovu. Tangu mtoto mdogo anaanza kuona kumbe wachungaji huwa wanaiba, halafu mashemasi. Kwa hiyo akija kanisani, umekuja naye kanisani, kawimbo kale kanaendelea, mchungaji. Kwa hiyo akimuona mchungaji anapita pita, kaiba sadaka, halafu shemasi naye amebeba lile sanduku, shemasi kasema amina. Kwa hiyo watoto wanaanza kuona kama watumishi wa Bwana ni wezi wezi hivi tu. Lakini waliharibiwa na nani? Na mtoto mwingine. Sijui wimbo huo waliutoa wapi. Sasa kwa neema ya Mungu, kwa sababu na mimi ni mwalimu, nikasema hapa nikiingilia nimeharibu somo. Nikajifanya sijasikia kabisa, wakacheza wakamaliza. Asubuhi Bwana, asubuhi kucha. Tulivyomaliza tuombe tuombe, na mimi nikaanza, mchungaji kaiba sadaka, shemasi kasema mama. Halafu hapo nikaleta gombo la kung'oa, gombo la kung'oa. Neno la Mungu linasemaje? Tusiwanenee mabaya watumishi wa nani? Nikawaletea kisa cha wale watoto waliomtukana nani? Elisha. Wewe mwanamume mwenye upaa, upaa, mwenye upaa, ehe, nini kilitokea? Dubu walikuja wakafanya nini? Ile wimbo sikuusikia tena. Uangalifu wakati wa mbegu inapofanya nini? Inapoota. Uangalifu wakati wa mbegu, maana sio rahisi. Yaani wote tunang'ang'ania pale pale. Sisi tunataka watoto tuwalete kwa Yesu, shetani naye anawataka.
Kwa hiyo sio kazi rahisi. Mivuto mbalimbali imetawanywa. Sasa hivi nimeshangaa, zamani ilikuwa kuna kitu kinaitwa noise pollution. Yaani uchafuzi wa mazingira kwa kutumia sauti. Sheria zilikuwepo. Hivi wanaofanya kazi serikalini, hiyo sheria bado ipo? Ipo. Lakini je, inaratibiwa, inasimamiwa? Sasa hivi kila mtu anaweka sauti yoyote, miziki michafu. Hivi bodaboda wale mnawasikia na miziki yao siku hizi? Akipita hapa ni bodaboda, lakini mziki unafika wapi? Kinyerezi. Zote hizo ni mbegu za shetani, yani utulivu ukosekane. Angalau mbegu fulani ya hovyo iingie kwenye masikio ya watu wa Mungu. Iingie kwenye masikio. Kwa hiyo uangalifu unahitajika. Lakini tutambue kwamba mbegu inapopandwa, yoyote inaingia kwenye ardhi, inaota siku hiyo hiyo. Inaota siku hiyo hiyo. Zingine zinakaa siku ngapi? 3, zingine siku 4, zingine kulingana na mazingira. Ambako hali ya hewa ni nzuri, tumeona maji yanamwagiliziwa, inaweza ikaweza kufanya nini? Kuota. Lakini kwingine inaweza ikakaa hata wiki. Kwa hiyo basi tunapaswa kuwa na uvumilivu. Ndiyo maana pastor amesema tufundishe na kufundisha. Usifundishe leo tu unasema mimi nimechoka, watoto wenyewe wakanisaidia hawaelewi. Ah, mimi nimechoka. Mwalimu unakaa unaanza na kuchati. Imbeni, imbisha, imbisha. Watoto hawa headache sana. Unacheka na kucheka na wasi. Wewe imbisha. Wimbo umeisha, imbisha na wewe. Yaani watoto hao usipoangalia kwa kweli unaweza kupata kizunguzungu. Ukauta kichaa. Tunahitaji uvumilivu hata kwa watoto wetu nyumbani. Elekeza na kuelekeza. Mbegu ya shambani kwako haikuota kwa siku hii. Lakini unaonaje mbegu ile ukichokonoa mle ndani ukaitoa, huwa ina rangi nzuri kama ulivyoipanda? Hapana, huwa imeozaoza hivi. Wakati mwingine watoto wetu wanapoanza au washiriki wetu mwanzoni wanaweza wakaonekana kama hawaeleweki eleweki. Tunahitaji uvumilivu. Nikiwa shuleni siku moja, walimu wameniletea yale matokeo ya wanafunzi, watoto wa primary darasa la pili, amemuwekea tabia C, tabia D. Nikamwambia, wewe mtoto wa darasa la kwanza la pili unamuwekea D tabia, si ndo bado anatengenezwa tabia, si ndio eh? Nikawaambia ninataka ni A na B, ikishuka C uje unipe maelezo amefanya kosa gani huyu mtoto mdogo mpaka umwandikie nini C. Kwa sababu siku moja akiona C atakata tamaa. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo wakati watoto bado tunawatengeneza, wakati mwingine kweli neno la Mungu linasema hata mtoto hujitambulisha kwa matendo yake kwamba ni adili ni safi, lakini utoto bado nao unafanya nini? Umo tu. Maana wakati mwingine unaweza ukafundisha jambo mtoto akalielewa tofauti sana. Unaweza kwa mfano ukafundisha kuhusu kuwa na msimamo. Yaani kama kitu nakiamini ndicho kuwa na msimamo. Ukaleta mifano ya kina Danieli. Danieli alikataa kusujudia sanamu ya Nebukadreza. Kesho yake anaenda shule. Mwalimu anamwambia jambo ambalo anadhani yeye yuko sahihi, anafanya nini? Anamgomea. Kumbe alivyofundishwa kusimama imara kwa kila anachokiamini, ameenda ameapply pasipo. Ndiyo maana tunahitaji uangalifu tunapohangaika na watoto. Ukimuita pembeni ukamuuliza ilikuwaje, unajua mwalimu mimi alinisingizia. Alisema wote waliopiga kelele waje mbele. Na mimi nilikuwa sijapiga kelele. Na wewe mama si ulituambia lazima usimame imara. Sasa mwenye kosa ni mwalimu au ni mwanafunzi? Kwa hiyo baadhi ya makosa ya watoto ambao tu wanaona huwa wanafanya ni kwa sababu kuna kitu fulani tuliwafundisha wameenda kukitumia pasipo. Kwa hiyo tunahitaji uangalifu wa kujaribu kuwaelewa na kuzungumza ili ujue kwa nini alitenda namna, ndipo umwambie sasa hapa hapana. Huku tunakuja hivi, enyi watoto watiini wazazi Wazazi ni pamoja na walimu. Hata kama mwalimu alikuwa amesema ungekuja tu mbele, kwani ungechapwa fimbo moja tu ingekuwaje? Sasa anaanza kujiuliza, kwa hiyo ni wakati gani niwe kama Danieli? Wakati gani tena niwe mtii katika mambo? Unaona, ambayo utoto ni kazi, eh? Lakini kwa hali hiyo tunahitaji hekima na uongozi wa Roho Mtakatifu ili hatimaye kondoo wa Bwana waweze kuisikia sauti ya mchungaji wao. Tunahitaji uvumilivu, tunahitaji subira ili mbegu hizi ziote na hatimaye ziwe mmea mkubwa ambao utazaa moja 30, moja 70 na moja ngapi? 100. Sasa kufundisha Biblia ndiyo mbegu. Lazima mwalimu kwanza, huwezi kufundisha kitu ambacho huna. Tunarudi kwenye wazo la asubuhi kwamba walimu wengi wa watoto ni wasichana wadogo ambao wao wenyewe hamu ya kusoma neno la Mungu wanafurahia tu kwenda kuimbaimba, kurukaruka. Kwa kweli, kama kweli tunataka tuweze kuwapeleka watoto wetu kwa Yesu, tusichague ili mradi mtu ana kipaji cha kuimba. Kama tunaweza kuwatia moyo hao walimu wakaweza kufaa, ni sawa. Lakini kama tunadhani bado wanasumbuliwa na makuzi, tuchague watu ambao kweli watakuwa na neno la kuhamisha kutoka kwao kwenda kwa nini? Kwa watoto. Kwa sababu haya mambo hayaji mara mbili, ni mara moja. Yaani uzoefu mgumu tu ambao mtoto anaweza akapita nao kwa mwalimu ambaye hajakomaa, ukaingiza kitu ambacho kukitoa ikashindikana kabisa. Ikashindikana kabisa. Unaweza kukuta kweli anaimbisha anaimbisha, lakini ana udhaifu, mavazi yake sio mazuri, muonekano wake sio mzuri, na watoto wanakopi vile vile, wanasema kichwani mwao, huyu ndiye bora. Hata baraza la kanisa lilivyoangalia nani anafaa kutufundisha, walimuona huyu. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo ni muhimu kama kweli tuna wivu na watoto wetu, kama kweli tuna wivu na watoto wetu, kama kweli tuna wivu na watoto wetu, kuanzia tunapochagua viongozi wa kusimamia idara ya huduma za watoto. Ingekuwa nina uwezo, Dr. Maloba, uwezo ambao sina, ingekuwa nina uwezo nikachomeka ka kitu kwenye mwongozo wa kanisa, ningechomeka ka hivi Pastor Izungo. Yaani anayepaswa kuanza kuchaguliwa kanisani kwenye uchaguzi awe mratibu wa huduma za watoto. Ningekuwa, ila uwezo huo sina. Lakini kwa sababu niko na nyinyi wapendwa, mratibu wa idara ya huduma za watoto tuanze naye, huyo aliyekomaa kiroho ndiye aende kwa watoto. Kwa sababu kabisa ninashukuru kwa sababu kiongozi wetu yuko hapa. Ningependa kumshukuru pia mchungaji wetu, Mchungaji Musa. Mungu akubariki sana.
Very supportive.
Kwa kweli wewe ni msaada.
I will bring the report to Nina. Nina, Nina.
Nitapeleka ujumbe huu kwa Nina,
The one who initiated Alive in Jesus.
huyu aliyeifikiria na kuianzisha huu mtaala wa Shangwe katika Yesu.
I think you are in communication with her.
Nadhani mnawasiliana.
In Children Ministries Department,
Katika idara ya huduma za watoto
we have what we call Leadership Certification Program.
tuna kitu kinachoitwa
Leadership.
certificate. Nini za uongozi? Certification, yani kozi za uongozi kwa ajili ya idara ya huduma za watoto
With 11 levels.
ambazo zina masomo 11.
When all our church members go through that one,
Iwapo kama washiriki wetu wote watajifunza hayo masomo
which has some subject like
ambayo ina masomo kama vile
involving our children in ministry,
kuwashirikisha watoto wetu katika utume,
How to enter in our children's world,
Namna ya kuingia kwenye ulimwengu wa watoto wetu,
how to understand our children,
namna ya kuwaelewa watoto,
how to minister to our children,
namna ya kuwahudumia watoto,
how to help our children to use their God-given talents,
namna ya kuwasaidia watoto kutumia karama zao walizopewa na Mungu, na zingine na zingine.
and many more. When they fulfill that requirement,
Kama wataweza kukidhi mahitaji hayo, wako tayari.
they are ready. The same with women ministries.
Hivyo hivyo na kwenye idara ya huduma za wanawake.
In women ministries, we have 4 levels.
Kwa wanawake tuna kozi 4.
It prepares women to become good leaders.
Inawaandaa wanawake kuwa viongozi wazuri,
Even those who are not in offices.
na hata ambao hawako katika maofisi.
Just from your homes, you are leaders.
Maana kuanzia nyumbani sisi ni viongozi,
Because you set an example and you are role model.
kwa sababu wewe ndo unaweka mfano na wewe ni mfano.
Now it is our call, our leaders.
Sasa huu ni wito wetu kwa viongozi.
When you choose children ministries or Sabbath school teachers and leaders,
Tunapochagua viongozi wa shule ya Sabato na walimu,
because it is a requirement in our division,
kwa sababu ni mahitaji katika division yetu,
ask them if they have gone through the leadership certification program.
tuwaulize kama wamepitia katika mafunzo ya uongozi,
That will help them now to impact the children in a positive way.
ili waweze kuwasaidia watoto vizuri katika namna iliyo chanya.
We are now working with universities
Sasa hivi tunafanya kazi na vyuo vikuu
so that this may be part of their curriculum in our universities.
ili iwe sehemu ya mtaala katika vyuo vyetu vikuu.
Many times we have difficulties in our local churches
Wakati mwingi tunapata ugumu katika makanisa yetu mahalia,
because church elders and pastors do not know what it is.
maana wazee wetu wa kanisa na wachungaji hawaelewi hichi kitu gani,
And they do not value children ministries department.
na wala hawaithamini idara ya huduma za watoto.
It is my hope
Ni tumaini langu kuu na ombi langu
and my prayer that we will take it as an important tool and the subject to discuss when you have committees.
kwamba tulichukue kama jambo la msingi la kujadili wakati wa vikao vyetu vya mikutano mikuu.
As she says, in our committees,
Kama tulivyoongea katika kamati zetu, katika hatua zote,
at all levels, the choice of children, ministries, leaders from our local churches comes at last.
uchaguzi wa mratibu wa idara ya huduma za watoto inakuja kule mwisho kabisa.
You say, nani anajua kucheza na watoto?
Ni nani huyu anaye, who can play with our children?
Nani anaweza kurukaruka na watoto?
Who can jump, jump, jump with our children?
Mumutie huyo Josephine.
Huyo huyo tumpe Josephine, huyo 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 huyo.
That is how we do in our committees.
That's what we do in our committees.
What can we expect?
Sasa tutegemee kitu gani?
Thank you. It's good to take that opportunity. Thank you so much.
Asante, ni vizuri kuichukua hiyo fursa. Sasa tunapoelekea tunaelekea, nitaruhusu maswali kidogo. Hebu tuangalie kidogo hapa. Hapa tuna ofisi za posta. Posta tunawajua, si ndio eh? Lakini tuna kifurushi. Kifurushi hiki kina zawadi ya pekee kutoka Marekani. Sasa tuulizane, hivi kipi cha muhimu? Posta au kifurushi? Eti ni kipi cha muhimu? Huu mzigo mzuri wa thamani unatokea Marekani. Ni kipi cha muhimu? Posta au kifurushi? Ehe, hawa hapa wamesema kifurushi. Mwingine? Posta. Mwingine? Vyote. Wangapi wanasema vyote? Wachache. Ni vyote. Maana pasipo posta huu mzigo utadumu kuwa wapi? Marekani. Lakini pasipo mzigo hii posta inaweza ikaleta kitu. Kwa hiyo tunapoongelea kujifunza na kufundisha, mwalimu anayefundisha na material anayonayo ni muhimu, lakini mazingira na ya mjifunzaji na mwanafunzi naye ni nani? Ni muhimu. Ni muhimu. Kwa hiyo ni muhimu, ukiona hata unafundisha watu wanaanza kulala, unapaswa uache, ukomee hapo. Tumeelewana eh? Ukiona wanafunzi kwa mfano tunaongea hapa nikasikia nikasema kitu mkaanza sipaswi nianze kusema mnanong'ona tu. Hapana, kuna kitu hakijaenda sawa kwenye upande wa wanaojifunza. Usiseme hamtaki kuambiwa ukweli. Hapana, mbona muda wote walikuwa wamenyamaza?
Kwa hiyo kama unaona ulikuwa unaongea kitu, wazee wa kanisa, ulikuwa unaongea kitu na umetangaza jambo, ukaona mkutano umeanza wuu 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 wuu. Angalia kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu wewe uko upande mmoja wa kufundisha, lakini wajifunzaji nao wana kitu wanategemea. Mpaka waanze wuu wuu wuu, kuna kitu hakiko sawa. Ukiwa mwangalifu utahitaji kupozi kidogo, tena kwa subira. Anasema jamani vipi? Ehe, hebu basi siwezi kuwaelewa mnazungumza. Nani anaweza akajitolea? Na Roho Mtakatifu huwa anaongoza. Utamchagua mtu ambaye atakuja aseme kitu, halafu utasikia mkutano wote wamesema amina. Utadhani walikuwa wamejadili. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo tunapofundisha neno la Mungu ambalo ndo kama paseli hili ni la muhimu mno, lakini mazingira nayo ni ya muhimu sana, kama ilivyo posta kuwa muhimu kutuletea kifurushi chetu cha thamani. Sasa nitaishia hapa kwa sasa. Somo letu ni ujifunzaji na ufundishaji. Naomba nikaribishe kwa dakika 5 zilizobaki kama kuna mwenye swali au nyongeza. Karibu. Kuna mkono pale na mwingine hapo na mwingine hapa. Tutaanza hii mitatu, ongea kwa ufupi, kama tutapata muda zaidi utakuwepo, tutaruhusu. Tunaanza na wewe pale. Wewe unayeangalia nyuma. Yule pale. Utafata uliyekuwa hapa. Baba yangu mmoja alikuwa hapa, ehe, alafu dada pale. Kwa ufupi ili tuweze kufaidika na mawazo ya watu wengi katika mkutano huu na hatimaye tuweze kuelewa vizuri.
Asante. Mimi swali langu lilikuwa limelengea kwa namna ya muonekano wa mwalimu anavyoenda kufundisha watoto.
Ndio. Ndio.
Limekuwa ni janga kwa kanisa kwa ujumla wake. Maana yawezekana mimi kama mwalimu muonekano wangu unavyoenda kufundisha watoto na wale ndio wanavyokuwa, na hata hapa tulipo ni matokeo ya wale walimu walivyotufundisha.
Ndio.
Sasa swali langu, tunalisaidiaje kanisa kwa wale watu ambao tayari tulishazalisha kizazi ambacho kimeathirika na yale mafundisho yaliyokuwepo? Moja, muonekano wa mwalimu mwenyewe haukuwa fundisho. Mfano, samani kama nitawakwaza wale mliosuka na mnaovaa suruali zipo hapa. Yaani hicho kizazi kiliondoka. Wapo kanisani ni kwa sababu ya ile hali ya walimu waliokuwepo. Sasa kama kanisa na kama idara hii ambayo inahusika na malezi ya watoto kwa ujumla wake, tunawezaje kulisaidia hili kanisa ambalo linaanza? Na inawezekana wengine tumepewa dhamana ya kuwa walimu wa watoto, lakini tupo katika hali ya muonekano huu ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunahitaji tuzalishe kanisa ambalo linaanza level ya chini ili twende mbele na tutembee katika shangwe za Kristo ili tufike mbali, na lengo la shule ya Sabato listawi zaidi, kwa sababu katika kujifunza kule tutaenda mbele zaidi. Kama idara mnatusaidiaje juu ya hilo? Na tayari tumeshatoka huko na huu ndio muonekano uliopo na wa kanisa husika.
Asante. Tutaanza na uamsho na matengenezo. Tuanze na uamsho na nini? Na matengenezo. Kanisa liingie kwenye maombi, liingie kwenye kufundisha ili watu waelewe, watu wabadilike mioyoni mwao. Kwa sababu ni Bwana tu. Hata katika kipindi cha wana wa Israeli ilikuwa inafika kabisa sura ya Mungu inapotea, lakini popote pale ambapo walihitaji kurejea kwa Bwana walianza na uamsho na nini? Na matengenezo. Kwa hiyo tuanzie hapo hapo. Asante. Karibu mtu wa pili.
Asante sana mtu wa Mungu kwa
Na nani ataanzisha hiyo uamsho na matengenezo? Ni sisi wenyewe, si ndio eh? Viongozi wa kanisa, kama tunaona hali ya kanisa na mvuto wa kanisa sio, ni kurejea kwa Bwana ili watu wenyewe tubadilike mioyo yetu, tuelekee tuone mvuto wa kuwa wa Kristo, na hatimaye Bwana yeye mwenyewe na Roho Mtakatifu atabadilisha mioyo ya wazazi, mioyo ya washiriki, na watoto wetu nao watabadilika. Asante. Karibu baba.
Asante sana mtu wa Mungu kwa mada hii nzuri ya mbinu za kufundisha na kujifunzia.
Ndio.
Na nimefurahi ulivyoanza na lengo na focus kwamba ni mwanafunzi.
Ndio.
Na mfano uliotumia ni wa Yesu enzi zile ambako alikuwa na bakuli.
Ndio. Ndio.
Akaenda shambani akaanza kutupatupa.
Ndio.
Ninahisi kwamba angekuwepo Yesu angetoa mfano mwingine tofauti na wa siku zile.
Sawa.
Nikiangalia teknolojia inavyokwenda na jinsi ya upanzi.
Ndio.
Je, hizi mbinu bado ni relevant?
Ndio.
Je, kuna teknoloji katika mbinu hizi ambazo tunataka kuwafundisha watoto wetu leo?
Ndio.
Nitakupa mfano.
Uliza.
Watoto wadogo wanapenda sana simu siku hizi.
Ndio.
Na ukimpa hapo wanaweza kuchezea sana. Nafikiri mtanikubalia wazazi.
Ndio.
Nina katoto kadogo kana miezi 6, kakiangalia simu kameshaanza kuperuzi hivi.
Ndio.
Na vidore.
Ndio.
Katika hii mitaala ambayo tumeitayarisha ina teknoloji ndani yake.
Ndio.
Ili tuweze kutumia teknoloji katika kuwafundisha watoto wetu.
Ndio.
Au bado tunaenda tu kwenye vitabu?
Ndio.
Kwenye lesoni?
Ndio.
Kuna vitu ambavyo vimetayarishwa kutoka kwa wenzetu wenye akili kubwa.
Ndio.
Ili hivi tunavyovisema viwe kwenye gadget.
Ndio.
Ambazo watoto wanapenda leo. Au tutaenda tu na mfumo wetu wa vitabu na lesoni?
Okay. Umeuliza swali zuri sana. Umeuliza swali zuri sana. Kwanza naomba tuelewe. Tuelewe hivi. Sio kila mvuto wa kidunia unaopendeza ndio mwafaka. Naomba niulize. Wanadamu tumeumbwa tangu kwa imani yetu kwa namna neno la Mungu linasema miaka 2000 iliyopita, si ndio eh? Je, kuna teknolojia ya namna ya kutafuna? Kuna teknolojia ya kufikiri? Kuna teknolojia ya kupumua mpya? Eh? Ipo? Haipo. Tunatafuna vile vile Adamu alivyotafuna. Tunapumua vile vile Adamu alivyopumua. Tunatazama vile vile Adamu alivyotazama. Kwa hiyo baadhi ya vitu lazima vitabaki, kwa sababu hapo sisemi kwamba teknolojia haipo, lakini ninajaribu kuona kwamba namna ya kuwafikia watoto watulie, baadhi ya vitu tutaendelea kuwa analog. Kwa sababu unaposema kwamba tutumie teknolojia kwa kiwango kikubwa, maana yake ni kwamba mama na baba uwe pembeni, kama unavyomwachia mwanao simu, teknolojia ifundishe. Ambapo ni ngumu kwa sababu teknolojia itakuja na vitu. Kwa hiyo teknolojia itumike kama kiwezeshi. Tumeelewana? Kwa mfano hapa nimetumia teknolojia. Lakini kama mtu tu ningekuja hapa nikawa nafanya hivi, mfano nikajificha hivi, nikawa tunafanya hivi. Haya, nikaleta tu hivi, mimi siongei, niko tu hivi. Tungeelewa? Tungeelewa. Kwa hiyo teknolojia ipo. Hata haya mambo yote ya Live in Jesus yako kwenye mtandao. Kuna nyimbo, kuna videos, kuna nini zitumike. Lakini kwenye kumpeleka mwanao hatua kwa hatua unahitaji kuwepo. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ataangalia humo kwenye teknolojia hata tafsiri wewe unavyodhani. Kwa hiyo lazima mzazi uwepo. Kwa hiyo lazima tumeji, na kwa asilimia kubwa kwenye kuwaleta watoto kwa Kristo, analojia itumike asilimia 60 au 80, teknolojia asilimia 20. Kwa sababu sasa kwa vile muda umeisha, kwa sababu za kiualimu na ubongo unavyofanya kazi, teknolojia yani kwa sababu inaenda na uwezo wa mtu kuvumilia. Matukio yanawekwa mafupi mafupi, ndani ya muda mfupi linabadilika badilika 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 badilika. Tumeelewana jamani? Na ufundishaji unahitaji jambo moja liwe na uendelevu. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo tunapoongelea teknolojia tuiwaze kama kifaa wezeshi, kama nini? Tuna zana kiwe zana ya kufundishia, sio fundisho lenyewe kama lilivyosimama. Hiyo itatusaidia ili tuweze kuwasaidia watoto kutafsiri kila ambacho kinaletwa na teknolojia kwa maana halisi ambayo Mungu ameweka utambuzi kwetu, na Roho Mtakatifu atavuvia akili zetu zaidi kuliko teknolojia, na hatimaye tutawasaidia watoto. Baba, nimejibu swali kidogo kidogo. Tutaonana kipindi kijacho, muda wetu umeisha. Pastor Mika, ulikuwa na neno?
Jamani, timekeeper, kwa interest ya Pastor Mika naomba tumruhusu. Katika kipindi kijacho, baba nilikuwa nimekupa nafasi lakini basi naomba mama tutasubiri maana muda umeisha. Pastor Mika tumruhusu, anaweza akatuwezesha kitu.
Nakubaliana na wewe na kuongeza kidogo.
Ndio.
Hata hivyo ni hekima kwetu sisi tunaporuhusu matumizi ya teknolojia tuhakikishe tumefunga kufuli zote za muhimu kwa usalama wa watoto wetu wanaotumia. Ingawa nadhani kikubwa zaidi ni hiki unachosema wewe. Kuwajengea msingi wa kuweza kuchagua. Maana hata tukifunga nyumbani wakienda shuleni wanaweza kukuta wenzao wanavyo. Lakini wakijenga discipline kutokea nyumbani itawasaidia kupuuza vile visivyo kuwa vya lazima kwa sababu tumewajengea. Hata hivyo kanisa limefanya kitu cha nyongeza siku hizi. Kwa kuwa watoto wengi wanapenda michezo, kanisa limejiingiza pia kutengeneza baadhi ya michezo kupitia idara ya mawasiliano. Ili kama wanataka waangalie basi wakute michezo ya kibiblia. Tulikuwa na mchezo kama Heroes. Kanisa pia linatengeneza filamu ili kama itakuwa lazima basi pia wapate filamu ambazo ni zinawaleta kwa Yesu zaidi. Lakini nadhani cha msingi ni kuwajengea discipline. Tulipokuwa jeshini zamani, JKT, mwanzoni pale miezi kama 6 tulikuwa tunakimbia, walikuwa wanatuambia hatujui kusalimia. Mpaka tunapo march out ndio tunaruhusiwa sasa kutembea, maana tunajua kupiga saluti. Watoto wetu kabla hawajajengewa msingi wa kujua namna ya kuchagua, tukiwaacha waingie, tutapata hasara zaidi kubwa kubwa zaidi kuliko hicho ambacho tunadhani kwamba watapata. Ndio maana katika baadhi ya nyumba hata TV wanaweka limiti, lakini ajengewe discipline ile ajue kwamba faida yake ni kiasi gani. Akichagua achague ambacho ni cha maana, lakini tusisahau kuweka lock. Vyombo vile vina mahala pa kufungia vile vitu ambavyo tunadhani ama ni website ama ni apps, hata kama ni kwenye TV ambazo si nzuri. Ingawa nasema tena msingi ni kumjengea discipline ya kuchagua.
Haya, sasa amesema vizuri, lakini kama kumbe inahitaji uangalifu zaidi kwenye hizo methodology, I mean njia hizo, hasara inaweza ikawa kubwa kuliko faida. Kwa kabla hujaweza wewe mwenyewe kuwa na nidhamu, wengine hata sisi hapa hatuna nidhamu, tunaangalia kila kitu. Kama sisi wenyewe tumeshindwa nidhamu, kabla hatujaenda kutumia teknolojia pase kwa watoto wetu, kwa sababu si somo la sasa. Kitu kinachoingia kwa mtoto miaka 0 mpaka 3 hakitoki mpaka anakufa nacho. Tusimame tupate kuomba. Baba wa mbinguni, mfalme wa amani, tunakushukuru. Una wivu na sisi, una wivu na watoto wetu. Ndiyo maana watu unawafanya wasilale. Watu wako unawavuvia kila siku. Kadri mambo yanavyoendelea kubadilika, unatuvuvia ukiwa na uchungu na sisi, lakini zaidi na watoto wetu. Tunaomba Yesu, unapozungumza na mioyo yetu na akili zetu, tukawe na huo moyo wa kukusikiliza. Tusikie kama kwa Bwana, tukatende kama kwa Bwana. Tunapoendelea na ratiba zingine sasa, neema yako endelee kwa pamoja nasi, kwani tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Bwana wetu. Amina. Mungu awabariki. Tuonane hapo kesho tena.